Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda, nipo katika ufunguo G. Kuna pendo aliomba kwamba nifanye suspended chords katika ufunguo G, kwa nikaona kwamba ni share pamoja nanyi somo hili katika ufunguo G. Ufunguo G ni button ambayo nimezishika hapa, major scales zake G namba 1, A namba 2, B namba 3, C namba 4, D namba 5, E namba 6, F sharp namba 7 na G ni namba 1. Sasa tunapozungumzia suspended chords zipo za aina mbili, kuna suspended 2 na kuna suspended 4. Sasa tuanze na suspended 2. Hii ni G major, chord namba 1. Ukitaka kutengeneza suspended 2 kwa kutumia hii chord, utahamisha hii kidole cha pili kitakuja hapa kwenye scale namba 2. Kwa hiyo nitakuwa nimeshika 1, 2 na 5. Kwa hiyo itakuwa ni G, A na D, G, A na D in suspended 2. Naona nikiwa chord namba 4 ambayo ni hii hapa, nataka kutengeneza suspended 2, nahamisha hii kidole kinakuja hapa, naona. Kwa hiyo major chord suspended 2. Na kutengeneza suspended 4 ni rahisi. Ukiwa katika ufunguo G, hii ni major chord. Kutengeneza suspended 4 nahamisha kidole hiki cha pili kinakuja hapa kwenye degree ya 4, yani do re mi fa so ko, hiyo hapo unashika 1, 4 na 5. Naona. Kwa hiyo hii suspended 2 in suspended 4. Ukiwa hapa kwenye kodi namba 4 ambayo ni C major, kutengeneza suspended 4 nahamisha hii kinakuja hapa, inakuwa hivi. Sasa chords hizi mbili zinafanya kazi gani? Kwenye somo lililopita nilisema kwamba kodi hizi zinatumika kama resolution, yani passing chords ambazo unaweza kuzitumia unapoenda kwenye kodi fulani. Kwa mfano nataka kupiga kodi namba 1 ambayo ni hii hapa. Naweza nikaanza na suspended 2 alafu nikaja 1. Kwa huwa inapigwa kabla ya kwenda kwenye kodi unayoielekea. Najua kwamba hii ni kodi namba 1, sasa kutengeneza suspended 2 ni hii hapa. Kwa naipiga kwanza yenyewe alafu nakuja hapa. Au nikapiga kwanza suspended 4 alafu nakuja 1. Naona hivyo hivyo nikiwa hapa, naona kwa nitaanza kwanza hapa, au nikienda 5 ambayo ni hii hapa, naona kwa bado nitaanza, naona nikienda 5 ambayo ni hii hapa, kwa nitaanza, naona au naona. Hebu tufanye baadhi ya nyimbo kadhaa ambazo nilitumia pia katika ufunguo F. Kwa mfano napiga wimbo huu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Sasa nataka labda ni apply hizi passing chords ambazo ni suspended chords. Naweza nikaanza hivi, naona naanza na suspended 4 1, alafu nakuja suspended 4 4, unaona, alafu naenda tena kule kwenye moja nikotoka, naenda, naona hiyo. Naona hiyo. Lakini pia nilifanya extension. Sasa kwa mfano nataka ku extend moja, na nilifanya hapo. Ukapiga hiyo Badala ya moja, ukapiga hiyo badala ya moja, au ukapiga hii alafu kaenda kwenye moja first inversion, yani unaona, alafu unaenda nne, unaenda moja tena, na hapa unapoenda kwenye nne pia unaona hiyo ndo nne. Unaweza kuanza na suspended chord hiyo hapo. Kwa hiyo unaona, kwa nimepiga hiyo afu nikaja hii hapa tano, pia naweza kuipiga kwa namna hii, unaona hii kwa hapa nimepiga tano kwa mbili ambayo ni D na A, lakini hapa nimepiga 4 5, naona, alafu 7 na 2, naona hiyo. Sasa nilifanya wimbo Roho shuka tena, Roho, unaona, kwa nimeanza nimepiga hizo suspended chords, angalia nilichokifanya hapo, nimeshika moja na mbili alafu na tatu, baadaye nakuja kuachia nashika kawaida, alafu nne, alafu baada ya kupiga hii hapa, hiyo hapo, hiyo ni D suspended, hiyo hapo D suspended 4, alafu naenda tano. Lakini ndo hapa hapa nilisema kwamba unaweza kutoka kwenye nne hapa ukapiga D suspended 4 alafu kaja kupiga hii hapa unachokifanya hapo. Kwa hiyo nimepiga kawaida tu hapa, hiyo hapo, alafu nikaja hapa sasa. Baada ya kupiga hii hapa napiga hii hapo, naona kwa huku na maintain hiyo hapo tano na mbili, lakini hapa ni 4 5, 4 5 7 na 2. Kwa hiyo katika maktaba yako ya passing chords unaweza kuchukua pia hizi suspended chords kama passing chords kwa ajili ya kusaidia. Mungu akubariki sana na kutakia kila heri. Bye.